Makala yetu hii leo inaangazia mashujaa wanawake hapa katika kaunti ya Samburu nchini Kenya ambao wamefanikiwa kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa takriban miaka 30 kwa kuamua kufuga ngamia.
Tuliona ngamia tangu kitambo kabisa ya group. Mimi nishaleta.
Ni Nankaya Lepitiling, mwenyekiti wa kikundi cha wanawake cha Salato hapa Ngurunit, kaunti ya Samburu.
Tulipata ngamia ya project. Ai, sijui karibu maka 30 hata nimepita.
Ngamia hao walipewa kupitia mradi wa Pear Innovation ambao ni washirika wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, mradi ulioanzishwa baada ya kuona athari za ukame zilivyosababisha changamoto mbalimbali ikiwemo utapiamlo. Tofauti na ufugaji wa wanyama wengine, ngamia kipindi cha ukame huzalisha kiwango kile kile cha maziwa sawa na kipindi cha mvua. Ntomuana Leseina ni mmoja wa wanufaika wa mradi huo.
Kaisaidia tenda nkera kabisa, anasaidia kwa chakula ya watoto yangu kabisa, hakuna hata shida kidogo, hata chai watu wengine nakunywa turungi na mimi nakunywa turungi, anapatia hata watu. Hata sasa hii mtoto kama ilikuwa hapa, kwa sababu mama yake hakuna maziwa, anapatia ya ngamia yangu.
Wanawake hawa wa kikundi cha Salato, mbali na kufuga ngamia, wamefundishwa ujasiriamali wa aina mbalimbali ikiwemo kufuma vikapu na kuchakata maziwa.
Hiyo basket natumia hata kukamua ngamia. Hii basket sisi nashona, anapeleka anauza, na hiyo pesa nakuja kulisha sisi na watoto.
Tangu tumepata ngamia tena tukaenda kujenga mahali ingine inaitwa dairy. Sasa tunakamua maziwa yetu, tunaenda kuweka mashini, tunatoa mafuta ya maziwa, tunauza maziwa wakati maziwa lala, tunatengeneza permende ya maziwa cheese ya ngamia.
Juma Lesaina ni mtoto wa mwanachama Ntomuani Lesaina, anaeleza faida alizojionea.
She bought me the school uniform from
Alininunulia sare za shule kwa kuuza maziwa ya ngamia na ndipo nilipojiunga na shule. Nilisomea uhandisi wa umeme. Kwa hiyo hadi hapa nilipo ni juhudi za huyu ngamia. Sasa imeamuliwa mwaka huu 2024 ni mwaka wa ngamia. Ni jambo jema. Tunalithamini sana kwa sababu kwa watu ambao wana ngamia maisha yao kwa kweli yamebadilika. Watu wanaweza kuishi na kuwa na uhakika wa chakula kwa sababu ngamia hutoa maziwa mengi katika eneo hili kame.
milk in these arid areas.